Tukapata kidogo malalamiko maeneo ya Kilimanjaro, lakini eneo moja la Moshi DC, lakini tukapata malalamiko baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam na maeneo mengine Morogoro manispaa pale. Kwa hiyo ukijumlisha kwa ukubwa wa nchi na mgawanyiko wake, ndio maana nimesema maeneo mengi mengine tulienda vizuri, isipokuwa kuna baadhi ya maeneo yamejitokeza malalamiko ambayo ofisi yetu inaendelea kuyafanyia kazi kwa kadiri muda unavyoenda. Na ndio maana nimeamua kudeploy timu yangu kutoka ofisi ya TAMISEMI kuweza kufika maeneo mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba kwenda kuainisha yale malalamiko yanalalamikiwa. Kazi ya waziri kupokea malalamiko, kutoa maelekezo, kutoa utaratibu, na sio hivyo mpaka tukadeploy timu inapenda kila eneo kwenda kubainisha. Hiyo ndiyo kazi ya waziri, kuhakikisha demokrasia inatamalaki ndani ya nchi yetu. Na niseme kwamba mwaka huu uchaguzi huu tumejiandaa mambo mengi sana, na lengo kubwa ni kwamba kila mtu mwenye haki yake apate haki yake. Ndio maana hata pale tunapopata malalamiko, ndio maana tunaamua kutoa maelekezo mbalimbali. Nilitoa maelekezo mara kadhaa, kwanza wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi kuhakikisha wanatenda haki maeneo yote, kila mtu aweze kuhakikisha haki yake anaipata. Kazi kubwa mnaoenda kuifanya kamati ya rufaa, ninyi ni jicho la pili la kuangalia haki ya watu na demokrasia iweze kufanya kazi yake. Kamati hii ndio maana jana mliapishwa, kama sikosei, jana mlikula kiapo, mlikula kiapo cha kwamba mtafanya uadilifu katika kazi yenu. Ninyi kamati ya rufaa ni watu muhimu sana katika uchaguzi huu. Sarakasi na mambo mengine yameendelea huko chini ya vyama mbalimbali, jinsi gani kila mtu amenadi sera, ana mtazamo wa kisiasa chake nini, lakini ninyi kazi yenu ni kuonyesha sasa vipi utaratibu unakwenda kwa mujibu wa sheria na haki ya kila mtu. Je, kanuni zimezingatiwa vipi? Kamati ya rufaa ikitoa maamuzi yake manake hayo ndio yanasimama kwa ajili ya kutoa muongozo katika jambo hilo. Kamati ya rufaa tunaitegemea sana katika mchakato wa uchaguzi. Na kamati ya rufaa, ndio maana jana niliwaambia watu ambao walikuja na hoja mbalimbali za malalamiko, ndio maana nimesema tumeziagiza kamati za rufaa zende zikatimize vizuri wajibu wake. Niwaombe wajumbe wa kamati ya rufaa, msimuonee aibu yoyote na wala msimuogope yoyote mnapoenda kutimiza wajibu wenu. Katendeni haki kwa watu walioleta malalamiko yenu, kwa malalamiko yao kwenu. Ninyi ndio jicho la kuweza kufanikisha vizuri mchakato kwa wale watu wanaolalamika. Kama mtu inawezekana yeye kwa nafsi yake amejipima ama jambo fulani analiona kwamba jambo hili sikutendewa haki, kilio hicho kinapelekwa kwa kamati ya rufaa. Niwaombe ninyi, ndio maana ninyi uchaguliwaji wenu uko tofauti sana na combination iko tofauti sana. Combination yenu, nendeni mkatende haki pale mnapoona kwamba jambo hili linataka lifanyiwe marekebisho. Mfano, kama mtu ameenguliwa katika uteuzi na ameleta malalamiko kwenu, ninyi mtayapima yale malalamiko kwa weledi wenu na kufuata kanuni, sheria na taratibu na kuliangalia jambo lenyewe. Ninyi ndio mmepewa dhamana ya kufanya maamuzi. Kamati ya rufaa inawezekana huko mtu hajapita, lakini kamati ya rufaa inawezekana ikamrudisha mtu katika nafasi ya uteuzi. Kwa hiyo ninyi mna jukumu kubwa sana. Ndio maana uteuzi jambo moja, mpaka kamati ya rufaa imalize mchakato wake wa marufaa yote pale, wale watu wote ndio wanakuwa wamequalify sasa, kwa sababu mtu anaweza akawekewa pingamizi akatolewa japo ameteuliwa, mtu anaweza akakatiwa rufaa fulani. Kuna mambo mengi katikati. Mwisho wa siku kamati ya rufaa baada huku chini sarakati na nini, taratibu zote zilishapita, yaliyoshindikana ndio yanakuja huko kwenu. Kwa hiyo niwaombe kamati ya rufaa, katendeni haki vya kutosha. Na mfumo wa kufanya kazi, ndio maana kuna chain ya kimaamuzi ambayo tumeweka. Kwa hiyo hata jambo likija kwangu mimi nalishusha katika ngazi husika, lende likafanyiwe kazi kwa mujibu wa kanuni zetu zilizotuongoza. Ni kwamba ofisi yetu ndio maana inafanya kazi kwa mujibu wa taratibu. Tunaendelea kushughulikia matatizo yote katika ngazi zote, na ndio maana tumetoa maelekezo kwa kamati za rufaa zote nchini zifanye kazi kwa kujiamini, kusimamia haki. Na mimi ninaposikia huenda hata kama kuna watu walienguliwa, watu walikatwa, awe wa chama chochote, kamati ya rufaa imepima imeona kwamba kuna haki stahiki, imeona, najua kwamba hapo kamati ya rufaa imefanya kazi yake. Nikiangalia hili jedwali Ambalo linaainisha kwamba Chama cha Mapinduzi asilimia 99 wamerudisha fomu, Chadema asilimia 68 wamerudisha fomu, CUF asilimia 27 wamerudisha fomu, NCCR Mageuzi asilimia 54 wamerudisha fomu, ACT Wazalendo asilimia 89 wamerudisha fomu. Hapa ndio maana siku zote ninasema hata kama kuna malalamiko, malalamiko yapo kweli, lakini sio kugeneralize kwamba nchi nzima uchaguzi huu haukwenda nini sawa sawa. Hii itakuwa sio haki. Kata ambazo katika maeneo yake, mitaa yake, vituo vyake ilipata changamoto mbalimbali ni kata 72, ni sawasawa na asilimia 1.8. Hasa asilimia 1.8 huwezi ukaidisqualify asilimia 98 ya maeneo mengine. Lazima tuwe ukweli. Kweli kuna matatizo sehemu zingine inawezekana yametokea, na ndio maana nimedeploy timu kwenda kule site kufanya hii kazi. Ni kwa sababu ofisi yangu ni kwamba itende haki iliyokamilika. Msimamizi wa uchaguzi, msimamizi msaidizi, kazi yake ni kuratibu zoezi la uchaguzi. Ajenda ya usalama wa raia, ajenda hiyo imewekwa ndani ya jeshi la polisi ambao wao jukumu lao ni kulinda usalama wa watu katika swala zima la kulinda usalama wa raia katika nchi yetu.